Okay, as long as utakaa na mimi ama utani approach, utajua sababu mimi yenyewe wale nimework nao wengi walikuwa na hiyo akili, but wanaona kweli truly this guy, huyu jamaa amereform kweli, juu kuna nishapitia temptation mingi.
Kweli. Ah. Mm. Kweli. Mm.
Kuna time nilikuwa job Karen, na huyo client alikuwa ameniacha kwao na kwa draw yake ilikuwa na over 30K kwa hiyo draw, na akanituma hapo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa nilipoenda pale nikamit do, nikakuwa na temptation, majaribu ikanikujia, lakini nikakuja nikaona labda hii ni majaribio.
Mm. Kweli. Mm.
So kutoka hiyo siku na believe nilichange.
Mm. Hello guys, it's Kolo hapa Creative Television na leo tuko mtaa fulani hapa, tumetembelea Reformist. Tumekuwa tukimtafuta lakini leo at least amepata time juu amekuanga akiwa busy na mambo mingi tu ya maisha. So leo tumepatana na yeye. Remember manzee, kama huja subscribe channel yetu, subscribe hapo na ufinye notification bell. Next time tukiweka video utapata kuona. So hapa tuko na boy wetu atajiintroduce, atuambie story yake mingi. Ni aje bro?
Poa sana.
Majina ni nani?
Okay, naitwa Wiki ama Wycliffe Otieno Ochieng.
Kweli?
Jina ya mtaa ni Majengo ama Kije.
Mm.
Na hapa ni Darfur ama Kariobangi kuita Dhuru.
Mm.
Tumekuwa na life hard sana tafash hapo nyuma, tukia miaka kama 5 ama zaidi ya 10 hapo nyuma.
Mm. Kweli.
Mambo ijakuwa ni rahisi, kila kitu ni kujituma na pia hakuna yenye nakuja rahisi.
Mm.
So imekuwa ni tafash hapo nyuma, mpaka ilikuwa napata unajiingiza kwa vitu zenye hazikubaliki ama unajifanya unajipata life imekuweka mahali pengine, unafanya vitu zingine hazifai, unaona.
Mm. Kweli. Mm.
Lakini tuna appreciate, tuna thank God sababu kulingana na maisha nimepitia ama zenye nimeona, nilikuja nika end up nikaona at least nibadilike na nione nifanye naweza fanya kitu ingine tofauti na hizo vitu zenye nilikuwa na do hapo nyuma.
Kweli. True that.
So far tushapoteza watu wengi sana hapa kutokea hii Bangu hata mpaka Uriadu, sijui kama wengi wanatambua Uriadu pia.
Mm. Mm.
Na imekuwa pia na maarifu huko pia, wengi wamezima na pia wachache ndio wamebaki.
Mm.
At least tunaona nanga unaweza gotia mwingine hapa kule, na pia wengi wanaona at least hii maisha ya kujaribu ni poa kuliko ile ingine ya kuchochana hapo nyuma vile ilikuwa.
Kweli. Mm.
So tumepoteza watu wengi kama watu kama Masinje, Jose, watu kama Jau, ni maarifu wote tuna walikuwa ni watu pia wanaweza do ama wanaweza change kama mimi, lakini maybe namba ilitoka ama naweza sema yote, siwezi sema labda sijui nimaliziaje, lakini naomba hata wengine wenye wako kwa hiyo platform hiyo si live na ile tu ukifikiria kitu ya maana unaweza do at least maisha inasonga tu.
Mm. Kweli. Mm. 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 Kweli. Na nikikuuliza tukianza interview, we ulijipataje kwa hii maisha ya crime? Ulianzaje?
Okay, yote ilikuwa ni tukiwa system, tulikuwa tunachochana kama boy bado ama mkiwa base, mnaweza mnaweza piga mambo yenu hapo kidogo, inakuwa ni hakuna rada.
Kweli? Ah.
Inakuwa tena tunachochana kidogo, unapata tu mmeingia kwa hiyo field na unajipata dakika kidogo tena mmeenda na form imepatikana. Sasa inakuwa ni ile mentali inaingia mpaka kwa akili, una at least hata kama hakuna maziwa saa hizi tunaweza piga round na ukuje ujipate uko na kakitu.
Mm. Mm. Kweli.
After all death unakuja juanga kama iko kwa hiyo sekta wakati imehappen ama mmoja wenyu amebaki, ndio unakuja na kujua at least hii kitu pia iko na chanzo chake.
Kweli. Ah.
Lakini pande ingine nasema sio maisha.
Mm.
Mambo ni mengi kwa maisha na as long as unaamini na uko na msimamo, mengi inaweza badilika.
Mm. Kweli. Na we ukijipata kwa hii shughuli, maybe siku ya kwanza yenye ulienda kupiga shughuli, maybe ulienda round, ni do ngapi ulirudi nayo we ka ulikuwa kwa hiyo shughuli?
Okay, mara ya kwanza nilipoingia kwa hiyo shughuli, tulivyopiga round tulikuwa karibu mtu kama sita, na niliporudi nilirudi na miti kama 19.
Kweli? Ah. Kweli.
Mimi mtu mmoja, kila mtu alienda na miti kama 19, na ilikuwa bado si unajua bado ile age ukiwa age kama 20 to 29 ama 27 hapo upate do kama hiyo, at least unaona Ni kuna something, ni kitu unaweza enda na si ati unachoka ama ni nini, kitu tu unaenda tu mna do one time na umeondokea na kidogo mkienda uko na do.
Kweli. Kweli. Kuna do.
Yeah.
Na okay, ukiambia mafano wetu maybe hapo hivyo ni shughuli gani hiyo mlipiga ndo ikawapea do mingi hivyo?
Okay, ilikuwa ni kupiga M-Pesa na ilikuwa pia baada ya hapo tulipiga M-Pesa kama tatu zikifuatana.
Kweli.
Na ilikuwa ni oda imekasirika, hakukuwa movement yote wakati oda ilikuwa imetoka, mpaka ulikuwa unaweza hurimia watu, ulikuwa unaweza meet pale, ulikuwa unaweza pata sana sana ni manyonyo ama yani kupata watu kama machali ni ngumu. So hizi shughuli za mchana unapata labda ni manyonyo ndio wengi kwa hizo masekta. Na ni mtu ukimtolea oda labda aone kitu, inabidi atatii, atachangamka.
Kweli, atatii na atoe do.
Yeah. Na atoe do.
Na okay, nikikuuliza ni kwa hiyo safari maybe hiyo safari ulikuwa hiyo safari hiyo maisha vile ulikuwa unaishi maybe unaweza tuambiaje maisha ilikuwa inakupelekaje hiyo time juu tuseme do ulikuwa unaipata na haraka maybe sijui ulikuwa unasikiaje hiyo time ama unaweza tuelezaje kuhusu hiyo time?
Okay, hiyo time ulikuwa unaenda lakini uko 50-50.
Kweli.
Juu kuna time mnaweza enda na ikosekane na bado mmekimbia mbaya sana. Mmekimbia hata yenye mmetawanyika hata mjui mwingine alienda vipi ama mwingine alienda vipi. Mnakuja mnapatana tu yani labda mtaani tena ama base ama kwingineko ama mnaweza kutafutana tena na matenje. So ujui yani ilikuwa unaweza enda na mrudi kimoja ama muende na mmefaulu na bado mmetawanyika.
Kweli.
Yani mnarudi mnatafutana baadaye. Si kitu mko sure mtaenda mrudi kimoja.
Kweli.
Yeah.
Na nyinyi mlikuwa mnaiba mtaani ama mlikuwa mnaenda away kupiga vitu za away ndo mnarudi home?
Okay, pande ingine ilikuwa inategemea, kama ni mtaa ilikuwa inategemea pia, lakini tulikuwa tuna juggle pande yote mbili.
Kweli.
Yeah.
Sa ni okay, ni shughuli gani maybe hiyo time ulishaipiga mkaona yenyewe hii shughuli nayo imetoa do mingi sana?
Okay, ilikuwa ni mwaka,
Unaweza sema mwaka iko sawa.
ilikuwa ni kitu 2011. Tulipiga do mzuri by the way, ilikuwa ni Mwiki huko Kasarani. Na pia hatukuwa na hakika juu ilinuka. Sasa ikakuwa ni kila mtu atafute vile atajitoa, unaona.
Apotee.
So by the way ilikuja ikakuwa mzuri na tukarudi tukapatana vile tulikuwa. Hiyo nyakati tulikuwa mtu nne. Na tulipiga kitu kama ngiri so moja na 60. Kila mtu ana karibu kiaite.
Kweli.
Yeah.
Na hiyo process tuseme maybe kuna shughuli ulipiga manze hiyo siku ikakuwa yani siku mbaya sana, yani mnatafutwa hata mwezi kaa mtaani.
Okay, pande yangu mimi ijai happen, lakini maarifu zangu wengi isha wahapenia mpaka ikafika to an extent yenye hata tukiwa mtaani ama tukiwa hiyo maarea inabidi tunaanza kuavoidiana na sisi ni maarifu.
Kweli.
Juu unajua huyu amekuwa ni makabo yenye ukipatikana naye hata una includiwa. Though sisi ni ndege moja wa kampuni moja, lakini saa jina ishachafuka pande ingine, inakuwa sasa at least hata tukiwa kimoja ni either tukiwa tuko round ama tunapiga hiyo shughuli, hata tukipatikana inakuwa tulikuwa tunafanya.
Kweli.
Lakini tukiwa tumefanya tufaulu tutengane, inabidi nafika nyakati sasa ama wakati tunaona wacha tutengane kidogo, tuwezi kaa kimoja.
Kweli.
Lakini kuna wengi wenye jina zilichafuka.
Kweli.
Hata wengine walikuwa wanapatikana kama wako kwa simu, lakini jina ishachafuka, inakuwa anarogotwa hata kama jina haijakuwa ama hajapatikana.
Kweli.
Unaona? So juu ile tayari ilishachafuka jina. Sasa hata kama amedua hajadu, unapata tu yani anasakama.
Anaingizwa ndani.
Yeah.
Na hiyo time maybe kuna mlikuwa mnaenda na wasichana ama nyi mlikuwa mnapiga tu shughuli yenyu maboi?
Mi sijai jog na manyonyo. Sijai tambua shughuli yangu kufanya na mwanamke kwa hiyo sekta. Sijawahi. Nimekuwa nikideal tu na machali, na pia ni marika yani kuna watu nilikuwa natambua, sikuwanga naenda round hivi hivi tu. Yeah.
Na nikikuuliza maybe ni nini mlikuwa mna okay, mlikuwa mnafanyaje hiyo time sasa mmepanga mnataka kwenda round, mlikuwa mnafanyaje ama mlikuwa mnatokaje, mmebeba nini?
Okay, tulikuwa tunaweza tajana na matenje na hatungeweza kutana kimoja ama sasa tupate ni mali kama hapa sasa sisi wote ndio tuende. Ilikuwa tu ni matenje, inakuwa tunapatana mahali fulani. Sasa wakati tunapatana hapo tunapatana karibu na simu.
Kweli.
Si ati sasa tunatoka tu kimoja tukiwa tumeandamana tunaenda, hapana.
Oh, mlikuwa mnapatana karibu na mahali mnafai kupiga shughuli.
Yeah. Kitu kama hiyo.
Na mlikuwa mnabeba silaha aina gani hiyo time mkienda hiyo shughuli?
Ilikuwa labda inategemea. Haswa sana sana hiyo hapo nyuma kulikuwa na vitu, kulikuwa na vitu mingi zimechanganyika.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Na maybe kuna siku mshaienda yani mkachafua vibaya sana, maybe wenzenyu wakabaki kwa shughuli na nyi mkarudi.
Okay, okay, haswa kama mimi kuna mtu ashaibaki lakini hakuzima.
Ah,
Yeah, hakuzima, alipatikana tu sini ikakuwa amesakamwa na manjege, fuatwa, ikakuwa amebambwa na akapelekwa hadi 44.
ah, ah. 44.
Kamiti yani.
Kweli.
Yeah. Sasa ikakuwa kwa simu mimi nishapiga zote, hakuna mtu ashaizima.
Kweli.
Lakini watu nilikuwa napiga nao round wengi, wengi wamezima.
Kweli.
Wengi wamezima. Sasa sua ni kitu hata kama walizima kama siko ni kuna watu nilipoteza wenye walikuwa maarifu na pia tungeweza fanya moja mbili tatu.
Mm. Kweli.
Yeah.
Na maybe we tuseme vile hiyo time ulikuwa unaenda hizo shughuli, maybe kuna siku ushaishikwa ukaenda jela, maybe unaweza tuambia?
Mimi nishaishikwa but nilikuwa najaribu sana nisifike mbele ya jajiko.
Kweli.
Nilikuwa naweza kubali nifike na kesi zingine peti peti, lakini nikaona hii ni kiberiti, itabidi nichangamke vile naweza, nitauza hata asset yangu kejani ama nitaekelea hata kitu na niondokee.
Ah, ah. Na upole. Maybe tuambie vile maybe kuna hiyo time ulikuwa umeshikwa, ni maisha gani ulipitia jela?
Okay, jela sio kupoa, ilikuwa ni tafash juu pia watu na meet pale, mtu labda na ngori kubwa kushinda.
Mm, kweli.
Mtu labda ana hata mada na pamoja na hiyo robbery, unaona.
Mm,
Labda umekuja na robbery. Sasa ni mtu hawezi kuentertain juu kila mtu pale anafikiria kesi yake.
kweli.
Pale nyinyi mandugu wakati wa chakula ama wakati mtu ni mgonjwa.
Mm.
Lakini ikifika sasa ni kila mtu asukume namba yake, hakuna mtu anaangalia mwingine.
Eh, maisha ilikuwaje?
Yeah.
Maybe tuambie huko, oh, ni vitu gani wewe mlikuwa mnafanya haswa huko ndani?
Okay, kule ndani life ni ngumu. Pale ni ngumu sababu pale uko kwa mkono ya watu sasa uko free, yani uko raia.
Mm, mm,
Pale kuna mwenye ameandikwa kukuchunga. Na ni serikali na pia kuna crown.
mm,
Sasa yeye ni wewe anaangalia.
mm,
So unnecessary movement yoyote inakuwa ni war. Pale kitu yote ni vita, unaona.
mm, mm,
Sasa ndio uzuie vita ama kama hujazoea ni ucooperate na system ya pale vile kuko.
mm, mm.
Yeah.
Kweli. So nikikuuliza maybe ni kesi gani maybe ilikupeleka jela na ulikaa mwaka ngapi ama mwezi ngapi jela?
Okay, mi kesi ilinipeleka jela nilikuwa ni preparation.
Mhm.
Ilikuwa preparation but sikukaa vile.
Kweli.
Nilikaa mwezi 7 na pia na maarifu nje na pia mpangilio zangu nikamalizia mwezi 7 kama nimetemwa.
Mm. Kweli.
Yeah.
Na umesema ulikaa mwezi 7. After hapo ni nini sasa ulikuwa unafanya juu maybe ulikuja ukagundua wenyewe vitu ulikuwa unafanya ni mbaya.
Mwezi 7.
So far nini ulikuwa unafanya kujikimu kimaisha ndio ujitoe kwa hiyo crime?
Okay, hiyo time bado sikuwa nimechange. Nilikuwa naona ni kama mimi ni star, juu nilikuwa nimeenda na nikarudi.
Ah, kweli.
Sasa nilikuwa naona mimi nishafika mahali, unaona?
Ah,
But sikuwa naona ni kama naweza change. Ili kama tu kulingana na vile nilikuwa naona tunaweza kaa na mtu example kama wewe na kesho tena naona hauko, unaona, ama nasikia tena yani moja mbili tatu.
kweli. Mm,
Nikaona hapana, pia inafika mahali uoga inakuingia tu wewe mwenyewe.
kweli. Mm,
Unaanza kuona kama tuko na nani na saizi hayuko.
mm,
Yenyewe kweli nafaa kutafuta platform ingine ya kuget mado zangu, unaona?
ah, ah,
Ama ung'ang'ane uone vile unaweza daka hata kama ni kidogo tu.
ah,
Unajua pia pressure ilikuwa hapo nyuma, unataka sijui userereke, unaona, na huna hiyo do na uko mboka na huna job pia.
mm, kweli.
Sasa inabidi unajipata kwa vitu kama hizo.
Ah.
Yeah.
Na okay, sahii unafanya tu okay, sahii tukiuliza maybe ni nini unafanya kujikimu kimaisha, maybe juu ulishaacha mambo ya crime, Ni nini unafanya sahii hapa hivi ndio inakusaidia kuishi?
Okay, kwa saizi yenyewe bado sina mboka, lakini mimi pilka pilka za mtaani za kupiga shughuli za hapa kule, yoyote yenye imepatikana, as long as tumeelewana na client ama mwenye ako tayari kunipea hiyo job.
Kweli.
Naweza jitolea na nifanye, bora tu tumeelewana ni nini nataka ama atanilipa vipi.
Kweli.
Mimi nitadu job.
No, sahii unajua maybe watu wengi wamekujua maybe hapa mtaani Bangu. Nini unaweza fanya maybe nini unaweza fanya client wako maybe mtu anakupatia kazi. Nini unaweza fanya kuamini akupatie kazi maybe umfanyie juu maybe hapo nyuma ulikuwa na jina mbaya na maybe unajua mtu hawezi kuamini fully, si ndio?
Yeah.
So nini unafanyanga maybe ndio mjamaa aone tu wenyewe nimwachie huyo jamaa kazi yangu anifanyie?
Yeah. Okay, as long as utakaa na mimi ama utani approach, utajua sababu mimi yenyewe wale nimework nao wengi walikuwa na hiyo akili, but wanaona kweli truly this guy, huyu jamaa amereform kweli, juu kuna nishapitia temptation mingi.
Kweli. Kweli.
Kuna time nilikuwa job Karen, na huyo client alikuwa ameniacha kwao na kwa draw yake ilikuwa na over 30K kwa hiyo draw, na akanituma hapo. Sasa nilipoenda pale nikameet do, nikakuwa na temptation, majaribu ikanikujia, lakini nikakuja nikaona labda hii ni majaribio.
Kweli.
So kutoka hiyo siku na believe nilichange.
Kweli.
Yeah. Sababu niliacha hiyo do, hata huyo client aliporudi hakuamini. Yeah, hakuamini.
So umesema hapa hivi mtaani maybe una kazi. Hebu tuambie MC wa hii area ni nani, maybe tunaweza request kwake kazi, kama anaweza kuwa na kazi pale City Hall manzee. Vijana wako hapa hivi manzee wana kazi.
Okay, MCA wetu mwenye alielectiwa hapa juzi 2022, kwa sasa anajiita Joel Munuve Kimanzi.
Kweli?
Okay, na ananijua poa. Yeah, ananijua poa, huyo ndiye MCA wetu.
Kweli.
But though sijamu approach kulingana na shughuli za job, juu najua Bangu ina watu wengi wenye wako situation kama yangu.
Kweli.
So na believe kama kuna mtu mwenye anaweza mpush pia on my behalf, naweza shukuru, lakini na believe mimi nikaenda na agenda, maybe kuna wenye alishatangulia mbele yangu yenye hawezi waruka na anifikie mimi kabla hajahudumia wale wote, sababu sisi wote tulimpigia kura, ama hata kama wakumpigia, but yeye ndio MC kwa sasa.
Kweli. True that.
Yeah.
So, okay, sasa tunakupatia nafasi hapo hivyo uongee na MCA. Nini unaweza mwambia? Angalia kamera pale.
Okay, kwa saizi kama anaweza pata opportunity ya kuongea na MCA, as long as ananisikiza ama anaweza taka kunisikia, naweza omba tu MCA akaweza kunitafutia mahali.
Kweli.
Sio lazima aniandike hiyo City Hall, lakini kama anaweza nipea hata opportunity ya biashara ama nibuy kitu ingine naweza jikimu nayo kilife, na believe naweza songa mbele.
Kweli. Kweli. So tunashukuru sana manzee, mmetukaribisha ka nini, mmetukaribisha Bangu.
Bangu, Kariobangi, Darfur.
Na by the way, hapa kuna swali sijakuuliza hapa hivi. Of late tumesikia story fulani hivi za crime. Ni nini mnafanya juu juzi nimesikia hapo kuna mjamaa alidungwa kisu hapa hivi juu. Nini mnafanya kama nyi ma reformist kusaidia vitu kama hizo?
Okay, tukisikianga vitu kama hizo, sasa immediately hata kama ni usiku saa ngapi, wengi huitana na masimu.
Kweli.
Juu sasa tuko na masimu, unaweza piga mtu simu usiku, hata iwe ni saa ngapi, wengi watarespond as long as maybe kama mtu hayuko within Nairobi, ndio anaweza atarespond, but mtaona action yake.
Kweli. Kweli. Kweli.
But pia si ujaribu, tunatafuta watu wamedu vitu kama hizo, tunaweka chini kama ni maboi wa mtaa.
Kweli.
Sababu Bangu haijapigwa perimeter wall na wengi wanapitia Bangu, so hatuna uhakika kama tuko perfect na sio MCA ndio anaweza kuwa amefanya kitu kama hiyo, but na believe Bangu imezungukwa pia na mtaa zingine, sio jina zao ni mbaya kama Bangu.
Kweli.
So tuna believe pia kunaweza kuwa na watu wanaweza kuwa wanatoka nje wakikuja kukunia mtaani then wanazidi, hatuna uhakika. So tuna believe tu kama OCS yuko na vile anatulinda poa, pia wajaribu wana perform, wana patrol pia hizo malay towers, wanajaribu wanaingia kona zote na hizo black spots zote za Bangu zenye zinajulikana.
Kweli. So tunashukuru sana manze, tumekuwa na story fiti hapa. Boy wetu ameamua kureform man. We ni nani usiamue kureform?
Kweli.
Tuliambiwa gani kopa inaua, si ndio?
Kopa inaua kweli.
So tunashukuru sana, next time tutakuja na content ingine.
Kweli.
Kuna story tunafai kuja nao hapa hivi ya tujue Kariobangi ni wapi.
Yeah.
Story ya Kariobangi mpaka mahali penye sahii Bangu imefika. Tunashukuru sana, next time. Shukran.
Shukran.
Wazi.